Uko nyumba kubwa wanasemaje?
Hao hawana hata usemi zaidi ya kutawanya tu kila mpango bora unaopangwa.
Yaani na hicho ndo wanachokijua wao. Mno, hicho ndo wanachokijua. Yaani unajua muda mwingine namlaumu baba kwa malezi ya watu.
Haya ni mtihani kwa kweli.
Kwa hiyo bibie, Vende amesema atamsaidia Cholo.
Ni mtihani tu kwa kweli.
Kwa hiyo bibie, Vende amesema atamsaidia Cholo.
Ndio mpango wake huo. Wakati hao wengine wako bize tu hapo na mganga Sheshi kuloga, kuzima hiyo kesi. Kuna mtu huko anafanya jitihada za kweli na juhudi kuimaliza hii kesi.
Wao wanavyofikiria wao ushirikina ndio utamaliza kesi.
Mama, labda wakamroga hakimu.
Sasa mpaka wamjue huyo hakimu. Kama kweli wanataka kufanya hivyo.
Yaani mimi nawaambia wanangu, kwenye maisha yenu msije mkaweka fikra zenu kwamba ushirikina ndio utamaliza jambo. Sana sana mtaharibu tu mambo, mtaharibu.
Maskini Cholo. Sijui saizi atakuwa amelala wapi, anafanya nini, au amekula nini.
Ni kumwombea tu.
Yaani sijui hata yupoje huko jamani.
Da, maskini Cholo. Sijui amekula, sijui kalalaje. Yaani ujue bibi nawaza hapa.
Yaani hata sijui yupoje huko jamani.
Ni kumwombea tu.
Kwa kweli mama.
Kweli kabisa mama mdogo Chiku. Yaani anahitaji maombi mazito. Kwa sababu sijui hata atatokaje kule yani.
Ndio wawili nyinyi, chukueni udhu muende mkasali raka mbili mbili kwa kumwombea yeye.
Tutafanya hivyo mama mdogo Chiku.
Tutafanya hivyo.
Ndio muende mkachukue udhu mkasali raka mbili mbili kwa kumwombea mwenzenu.
Tutafanya hivyo mama mdogo Chiku.
Kweli mama.
Ndio mfanye hivyo sasa hivi.
Cut.